Rais Dr. John Magufuli amefanya uteuzi wa mabalozi 15 ili kujaza nafasi zilizo wazi katika balozi za Tanzania zilizopo katika nchi mbalimbali duniani. Mabalozi hao wameteuliwa kwa ajili ya kuiwakilisha Tanzania katika vituo vya Beijing, China, Paris, Ufaransa, Brussels, makao makuu ya Jumuiya ya Nchi za Ulaya, Muscat, Oman, Rome, Italia, New Delhi, India, Pretoria, Afrika Kusini, Nairobi, Kenya, Brasilia, Brazil, Maputo, Msumbiji, Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kampala, Uganda, Abuja, Nigeria, Moroni, Komoro, Geneva, Umoja wa Mataifa. Taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi imeeleza kuwa Rais Magufuli amefanya uteuzi wa mabalozi sita kwa ajili ya kuiwakilisha Tanzania katika balozi mpya sita ambazo zitafunguliwa hivi karibuni katika nchi za Algeria, Israel, Korea Kusini, Sudan, Qatar na Uturuki, na kutaja mabalozi walioteuliwa kama anavyozungumza.
Balozi Mbelwa Brighton Kairuki, Balozi Samuel W. Shelukindo, Balozi Joseph E. Sokoine, Balozi Silima K. Haji, Balozi Abdalla Kilima, Balozi Baraka Luvanda, Balozi Dr. James Alex Msekela, Bwana Sylvester Mwakinyuke Ambokile, Mheshimiwa Pindi Chana, Mheshimiwa Dr. Emmanuel J. Nchimbi, Bwana Rajabu Omari Lugwabi, Lieutenant General mstaafu Paul Ignace Mela, Bibi Grace Mgovano, Bwana Mohamed Said Bakari, Bwana Job Masima, Mheshimiwa Omar Yusuf Mzee, Bibi Matilda S. Masuka, Bibi Fatma M. Rajab, Mheshimiwa Sylvester M. Mabumba, Profesa Elizabeth Kiondo na Bwana George Madafa ambaye uteuzi wake ulishatangazwa siku za
Amesema kuwa vituo vya kazi vya mabalozi hao 21 vitatangazwa baadaye na kwamba mabalozi wote waliobaki katika vituo ambavyo si kati ya vituo 15 vilivyotajwa wataendelea na nafasi zao za uwakilishi wa Tanzania katika vituo walivyopo. Katika hatua nyingine, Rais Magufuli amemhamisha Balozi Modest Mero kutoka kituo chake cha sasa cha Geneva kwenda makao makuu ya Umoja wa Mataifa ambako atakuwa mwakilishi wa kudumu wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa na anakwenda kuchukua nafasi ya Balozi Tuvako Manonge ambaye anastaafu tarehe 6 ya mwezi huu. Rais Magufuli pia amemteua Grace Martin kuwa balozi na mkurugenzi wa itifaki Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kuanzia hii leo, ambaye kabla ya uteuzi huo alikuwa akikaimu nafasi hiyo. Wakati huo Rais Magufuli amemteua Balozi Peter Kalage kuwa afisa mwandamizi mwelekezi mambo ya nje katika Chuo cha Taifa cha Ulinzi. Kabla ya uteuzi huo, Balozi Kalage alikuwa balozi wa Tanzania nchini Uingereza hadi mwanzoni mwa mwaka huu.